Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, tunawaomba wale mnaoangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kucomment, kulike, kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, basi ndugu zangu ambao leo tuko hapa tunazungumza juu ya Uafrika, Afrika. Sisi tunaitwa Waafrika. Continent letu linaitwa Afrika. Lakini kwa nini hili jina Afrika sisi katupa nani? Limetokea wapi jina hili Afrika? Mimi ninaizungumza hapa mpaka sasa hivi, ukiniuliza nini maana ya Afrika, wewe unaitwa Mwafrika kwa sababu gani? Continent lako linaitwa Afrika kwa sababu gani? Wallahi sijui. Lakini nakubali kwamba mimi ni Mwafrika kama ilivyokuja nikaambiwa wewe ni Mwafrika, basi nachukua kwamba mimi ni Mwafrika. Na hili jambo kwangu mimi kwa muda mrefu nalifikiria hivi, sisi watu wa bara hili la Afrika tunaitwa Waafrika. Tumefahamiana na bara letu linaitwa la Afrika. Lakini sasa huu Afrika sisi katupa nani? Bara hili limetoka kwenye vitabu vya dini, labda Taurati, Injili au Qur'ani, kwamba sisi ni Afrika, au kuna mzungu tu katamani kutuita sisi wa Afrika, au kuna jambo limetokea katika hili bara letu, basi na sisi tukamaanishwa kwamba na sisi ni Waafrika. Hili jambo mimi mpaka sasa hivi linanipa taabu. Lakini shida ya jambo hili nafikiri sote tunafahamu kwamba kule nyuma vilitokea vita baina ya wazungu walipindua serikali ya Saddam Hussein. Wakati wa vile vita wazungu wameshikamana nguvu zao sawa sawa, kwa sababu leo uelewe wewe, wazungu wana mahali pa kukimbilia, hawa wauaji wa kidunia wana mahali pa kukimbilia, lakini sisi wengine wanyonge basi hatuna mahali pa kukimbilia. Na hata kama Mungu kapaleta na katuonesha kwamba hawa wazungu wanapotaka kukuumizeni nyinyi wa Afrika, wao wote nguvu zao wanapeleka mahali kadhaa. Wanapeleka kwa Marekani, wanapeleka NATO, na kule ndio yanatoka majaribio ya kuumizwa sisi. Lakini sisi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea vile vile watu wenye nguvu kuliko NATO, Huu umoja Uchina, umoja hawa wa Irani, umoja wa Russia, huu umoja huu una nguvu zaidi kuliko wa NATO. Tumefahamiana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta nguvu ile, baada ya kutokea nguvu akaona sisi tunaumia wanyonge, sio sisi wa Afrika tu, lakini wanyonge wa dunia nzima tunaumia. Akatengeneza nguvu vile vile ya kwamba hiyo nguvu sasa na sisi tuikimbilie. Tukiikimbilia basi tutapata msaada, na Allah atapitisha uwezo wake na nguvu zake na kadari yake na mahaba yake atapitisha iwe sababu sisi ya kufanya ni kunusurika. Mimi nilikuwa mpaka sasa sijui nini maana ya Uafrika, naitikia tu, nakubali tu, lakini maana yake kuniuliza sijui. Lakini katika vita vile vilivyotokea, wazungu walikusanya nguvu zao baada ya kuona Iraq ina nguvu, Iraq ina uwezo mkubwa wa kisilaha, ina uwezo mkubwa wa mali na kila kitu kipo. Wazungu wakakutana nguvu zao. Baada ya kukutana nguvu zao wakazikutanisha pamoja. Sasa wote kwa pamoja wakamvamia Iraki. Hapo wakamsabaratisha. Sasa katika vita vile vya Iraki, ndio vilinipa mie hisia kidogo kidogo, lakini sioni kwamba ya usahihi, lakini naitumia hiyo hisia mpaka nitakapopata ile ya usahihi. Lakini sasa natumia hiyo. Waligawika Waafrika, tuligawika. Wazungu hawagawiki, wazungu hawakubali kugawika, lakini Waafrika tunakubali kugawika. Tunakubali kugawika kidini, tunagawika kidini, tunagawika kikabila, tunagawika vile vile kidemokrasia. Yote haya mambo wazungu wakituingizia tu, basi tumekuwa hatuna akili, hatuna fikra, hatuwazi. Hata wale waliosoma nao pia ambao wana maalumati mingi nao pia wanakuwa wajinga, kwa sababu nao vile vile ni Waafrika. Sasa mimi nilipata fikra hii baada ya kuona nguvu nyingi wazungu walizipeleka kwa NATO, wakawa wao wako kitu kimoja, lakini sisi wengine tukiwemo sisi wa Afrika, sisi tuligawika sehemu mbili. Kuna kundi ambalo lilikuwa moja kwa moja linamsapoti Saddam Hussein, na kuna kundi la sie wa Afrika moja kwa moja tukasapoti wazungu.
Na hatukujua kwamba wazungu wanafanya wanatuumiza sisi mpaka baada ya kuuliwa siku ile Saddam Hussein amefungitwa kamba ananyongwa, ndio na sisi Waafrika wengine wale ambao walikuwa wakiwapenda wazungu ndio wanajua kumbe wazungu ni watu wabaya. Waafrika sasa ndio wanajua kama wazungu watu wabaya. Sasa mimi nilikuwa nina fikra bado najiuliza, hii Afrika inakuwaje? Mbona sisi tumegawika, wazungu hawakugawika, lakini sisi tumegawika, imekuwaje? Wakati tukiyazungumza haya katika yale makundi yetu, yani ilikuwa ni mdahalo mkali sana wakati ule, wanafahamu watu wazima wa zama zile, ilikuwa mdahalo mkubwa sana na ni mgumu. Wale waliokuwa wanaisapoti Marekani, wanasapoti wazungu, walikuwa wakiwasapoti kwa kila njia na kila juhudi na kila rai, na sisi ambao tunaisapoti Iraq, tunamsapoti Saddam Hussein, tunaona kwamba wanafanyiwa sivyo, na sisi sasa ikawa kuna mvutano baina ya kundi mbili hizi, kundi linalomsapoti Iraki ambao ndio sisi wengine, na kundi linalosapoti wazungu ambao ndio waliosababisha kuiangamiza kabisa Iraki ambayo imo ndani ya Afrika, ni nchi ya Kiafrika. Sasa siku moja katika hiyo mdahalo tukaulizana, mimi nikatoa swala nikasema, mbona sisi wa Afrika tunagawika, wenzetu mbona hawagawiki? Tumo ndani ya mdahalo wa kawaida wa kwenye vibaraza vile, kukaa kwenye magogo, tuko pale, watu wanaopenda Iraki wako pale, ndio sisi, na wanaowapenda wazungu wako pale. Sasa mimi nikauliza hili swala, mbona sisi tunagawika? Waafrika mbona tunagawika? Mbona wazungu hawagawiki? Wote walikuwa pamoja wanaumiza tu, sisi tunaumizwa, mbona tunagawika? Inakuwaje? Mwenzetu mmoja katika kundi lile akasema, sikiliza bwana, mimi nitakupa taarifa, najua na nafahamu kiasi fulani, au hisia yangu inanipelekea huko. Akasema sisi tumeitwa Waafrika, Waafrika sisi tumeitwa Afrika, na wengi sisi ni katika, sio kwamba eti tuna umaskini, sisi sio maskini, sisi matajiri kuliko wazungu, lakini hii neno Uafrika anasema yeye, lakini anajibu, anaeleza vile kifalsafa yake tu, sio kwamba anaeleza vile eti ana uhakika wa yale. Sio sisi wa Afrika. Unajua kwa nini sisi tumeitwa Afrika? Nikamwambia sijui. Asa sisi tumeitwa Afrika kwa sababu sisi ni watu wa mughafala, sisi ni watu wa kughafilika. Sasa hivi aje mzungu atuue milioni 4, lakini akiondoka pale sisi sasa tunasahau kwamba huyu mzungu huyu alikuja mwaka jana, huyu akatuua milioni 4, basi sasa hivi kaja tena. Hapana, hapana, sisi ni watu wa kughafilika. Lugha ya kughafilika katika Kiarabu anasema ameghafilika, maana yake amesahau. Sisi ni watu wa kusahau. Anajibu yule bwana, ananijibu, sisi wa Afrika ni watu wa kusahau, tunasahau sana. Tumefahamiana, hata mtu akituua akitufanya nini, lakini tukirudi tukikaa tena yule yule atakuja kutudhuru, lakini akishatumaliza kutudhuru sisi tunabakia pale pale. Kwa sababu gani? Sisi ni Waafrika. Sababu ya kuitwa sisi wa Afrika maana yake ni watu wa kusahau sahau, tunasahau sana. Wa Afrika, Kiarabu kughafilika kimebadilika kidogo matamshi, lakini yule bwana aliyapeleka huko huko na mimi alinisaidia. Tunaghafilika, yaani ni watu wa kusahau sahau. Saddam Hussein na nchi yake Iraki ilipigwa mpaka ikamalizwa, lakini tena wazungu wote walikuwa pamoja, wazungu walikuwa pamoja, tumefahamu. Lakini sisi wa Afrika sisi tuligawika, kundi likaenda kwa wazungu. Ilipokuja vita hivi hivi vya Gaddafi, Gaddafi alisaidia sana Afrika, alisaidia sana, pesa zake, nchi yake ilikuwa inasaidia sana Afrika. Wazungu walivyoona kwamba sasa hawa wa Afrika watanyanyuka kupitia Gaddafi, wakaamua naye vile vile kumdhalilisha, walimuua, wakampiga, mpaka wakamweka bila ya nguo hadharani. Hivi ndio wafanyavyo wazungu. Lakini hata hili sisi tulighafilika nalo, tumeghafilika nalo vile vile, tuliona kama ni kawaida tu. Watu walijua kwamba tumepata hasara baada ya Gaddafi. Baada ya Gaddafi, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, amsamehe madhambi yake. Baada ya Gaddafi kufa, sasa kila Afrika, kila nchi haipati tena msaada, haipati. Na wale wa Afrika wa Gaddafi na wale wa Afrika wa Saddam Hussein, wote wote kwa pamoja, pamoja na wale wasomi wa zama zile za Saddam Hussein, pamoja na wale wasomi wa zama zile za Gaddafi, Wote walishirikiana kuwaua viongozi wao ambao lakini kwa sababu kubwa hawa ni Waafrika nao wameghafilika. Kwa hivyo tunaitwa Waafrika kwa sababu sisi ni watu wa kughafilika ghafilika, tunasahau sahau mara kwa mara, likipita jambo tumeshaumizwa, hatujui tena. Kwa hivyo Saddam Hussein aliumizwa, Gaddafi akaumizwa, na nchi zao zikasambaratishwa. Na wamesambaratisha zile nchi wazungu si kwa sababu nyingine, waliona kwamba hawa watu hatuwezi sisi tukawatawala, hawawezi kukubaliana na sisi. Uelewe hivyo, kama Saddam Hussein angekubaliana na wazungu, kama Gaddafi angekubaliana na wazungu, akawa anawasaliti watu wake, anawasaliti, anaisaliti nchi yake, mali ya nchi yake anawapelekea wazungu, wala asingemkuta haya, wala asingemkuta, ingekuwa pengine mpaka leo yuko hai na wala asingepigwa. Lakini kwa sababu alithamini nchi yake, akathamini watu wake, na hao wote walithamini nchi yao na wakathamini watu wao. Kwa hivyo ikaonekana wazungu wakaona hapana njia nyingine kuangamiza tu, wakaangamiza na wakaeka watu wao wengine ambao watakaokubali uchumi wa nchi zao, wa nchi yao kuwapa wazungu. Kwa hivyo sisi tumeitwa Waafrika kwa sababu ni watu wa kughafilika ghafilika. Kughafilika maana kwa Kiswahili kusahau sahau, tunasahau. Na ametokea mengi. Tukizungumza Kongo tukizungumza Patrice Lumumba, huyu ni Mwafrika na alikuwa ana moyo wa nchi yake, ni mzalendo, lakini wazungu waliona kwamba huyu atawazindua Waafrika, na Waafrika wenyewe hawa tushawalaza, wakamuua naye pia vile vile, wakamuua, wakammaliza kabisa kabisa. Walimuua kifo kibaya, mauti mbaya walimpa. Hii ndio hali. Na sisi Waafrika haya yote yametokea, lakini hayajatufunza. Bado tumo ndani ya mughafala, tumeghafilika. Waafrika ni watu wa kughafilika. Sasa hili jambo hili la kughafilika litatupeleka sisi katika njia mbaya sana na vizazi vyetu. Sasa zaidi ya miaka 70, Kongo mali zao zote zinachukuliwa na wazungu. Kongo wana mali nyingi, wao ni maskini, lakini mali wanazo na zote wanachukua wazungu, wanakutanisha, wanatumia nguvu zao kwa pamoja, wanakutanika, basi wanafanya mambo yanakwenda vizuri upande wao. Waafrika wanatuua na mpaka hivi sasa, lakini bado Waafrika hawajazinduka. Na hili ndio tatizo. Sisi wa Afrika sijui ndio hiyo tumeitwa, ni kweli tumeitwa Afrika kwa sababu sisi ni watu wa kughafilika ghafilika, na mpaka sasa kelele nyingi zinapigwa kuamsha Waafrika. Ma television yanapiga kelele, mavideo yanapiga kelele kuamsha, mpaka unatengenezwa umoja kwamba sasa sisi tuwe pamoja, Waafrika sisi wote ni kitu kimoja. Ni wachache wachache sana waliozinduka. Afrika Magharibi tayari washazinduka, ni Waafrika lakini waliozinduka. Sisi huku kwengine bado unaweza kuona ndani ya nchi ya Afrika bado kuna watu ambao wana madaraka, wana uwezo, wana elimu, lakini bado wanawakumbatia wazungu kuwaleta ndani ya nchi zao, na ile hali wanajua ndani ya kipindi hichi hichi wazungu hawa hawa ndio wanaotuua, ndio wanaua ndugu zetu, lakini bado kuna nchi na kuna sehemu bado wanawachukua wanawatia ndani ya nchi zao kama ni marafiki waliozaliwa pamoja. Sasa sisi wa Afrika inatakiwa lazima tujitambue. Wenzetu wazungu wana mahali pao, wakikutana wote wanataka kutumiza sisi, wanakwenda NATO, huko ndio wanakopanga mipango yao, na sisi inafanikiwa tunaumia. Na sisi Allah ameshatuwekea sasa, katuwekea vile vile, katuwekea Putin, katuwekea China, katuwekea Iraki, kaeka hizi nchi. Sasa na sisi lakini bado tumeghafilika, hatujajua, hatujagutuka kwamba na sisi sasa tukimbie huko. Nani atatufundisha? Nani atatuelewesha? Wakati sisi wenyewe tunajitia mughafala, tumeghafilika. Kwa hivyo ikiwa maana halisi ya Mwafrika ni kwamba ni mtu aliyeghafilika, tunaomba sasa hivi tutoke na huu mughafala wa Afrika. Ni watu wa kuzinduka kama walivyozinduka wenzetu wa magharibi huko, tayari washa nini na washajua wapi mahali pa kukimbilia. Hizi ndio hali zetu. Iraq wameuawa, Na kiongozi wao nao akasambaratishwa. Gaddafi na vile vile Libya yakawa hayo. Kongo mpaka hii leo wanashindwa Wazaire, wanashindwa Wazaire, wanashindwa na wenzao. Basi hata wameghafilika hata kuchukua mfano kwa wenzao, wenzao wamekataa, wote washajiunga kitu kimoja. Kwa hivyo uchaguzi Kongo umeshakuja, wa kushinda wameshakuja, lakini lazima muache Uafrika, muache huo mpango wa kughafilika ghafilika, kusahau sahau. Mnatakiwa muwe pamoja, mnatakiwa muitane, muwe pamoja kama walivyofanya Afrika ya Magharibi, na nyinyi Wazaire mnatakiwa mfanye hivyo hivyo ili muutumie uchumi wa nchi yenu kwa manufaa yenu. Hawa sisi hawatupendi. Na wala hawako tayari kutupa fikra, kutupa mwanya, yani na sisi kupata mwanya, hawako tayari. Wao wako tayari kutuumiza tu. Na hivi kiwa sisi tutaendelea kughafilika, basi tujue ni matatizo. Wa Marekani, tunamalizia hapo, wa Marekani walikuwa wana kiongozi wao akiitwa John Kennedy. John Kennedy alikuwa ni kiongozi wa Marekani, rais wa Marekani kama alivyo huyu sasa Joe Biden. Sasa alhamdulillah, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mzuri, na kila mara yeye alikuwa akiitizama Afrika kwamba ni nchi ya kuisaidia. Wazungu walipojua kwamba huyu Kennedy fikira yake sasa anataka kuwasaidia nini wa Afrika, watu ambao sisi tushawapiga mughafala, washasahau, washajisahau. Kennedy rais wa Marekani anataka kuwasaidia wa Afrika. Walichofanya, waliunda ujasusi wao, wakampiga risasi wakammaliza. Kwa hivyo hawa hawataki sisi tuamke. Akifanya mtu yote mpango wa kutuamsha, basi yeye ameingia ndani ya matatizo. Kwa hivyo John Kennedy, rais wa Marekani aliuliwa, lakini moja katika sababu waliomua ni kwamba alikuwa anawatizama sana wa Afrika. Ndiyo mtu ambaye wakati ule alikuwa akiafikiana sana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Alielewana naye sana na mara nyingi fikira zao zilikuwa moja, lakini ilipoonekana kwamba huyu mbona kashikamana, basi moja kwa moja walimuua. Na hivi ndio inavyofanywa leo. Utasikia naye wanayatengeneza wao wale wauaji, wale ambao watu wanajawizisha wanawezesha kuingiliana wanaume kwa wanaume. Hawa wanafika. Sisi wa Afrika tunatamka. Utamwona Mwafrika anaambiwa hawa Mayahudi hawa tunaowazungumza kwamba hawa eti ni watakatifu, hawa wamejawazisha, wamekubalisha kwamba wanaume kwa wanaume waingiliane. Wewe unasema hawa wametukuka, watu watukufu. Utukufu wao ni nini? Allah anaweza kuwatukuza watu ambao wanaingiliana wanaume kwa wanaume? Ni bora sisi wa Tanzania, tuseme ni kabila la Mungu. Kwa nini sisi tuseme ni taifa la Mungu? Ndiyo, kwa sababu Tanzania imekomboa Afrika Kusini. Wamekubali wakaisimamia Afrika Kusini mpaka ikakomboka. Imekomboa Tanzania nini na hawa wapi Msumbiji. Tanzania imekomboa Msumbiji mpaka Msumbiji ikaondoka dhuluma, wakakamata wenyewe. Na nchi nyingine kama si nne ni tano, kama si tano ni sita. Tanzania imesimamia nchi hizo mpaka zikapata uhuru. Ndio sisi wa Tanzania. Kwa hivyo sisi ukitazama kama wanatakikana watu waonekane ni watakatifu, watu ambao waonekana ni watu wa Mungu, sisi watu wa Mungu, na tunapinga kuingiliana wanaume kwa wanaume, tunapinga. Kwa hivyo sisi ndio watukufu zaidi kuliko hao wanaitwa watukufu. Lakini ukimweleza Mwafrika, Mtanzania Mwafrika ukimweleza anakuambia hapana, ni hawa tu, ni hawa tu. Sasa muulize basi utukufu wameupataje? Na matendo yao mabaya. Mwenyezi Mungu anaweza kuwatukuza watu wanaofanyiana matendo mabaya wanaume kwa wanaume? Hapana. Lakini hawa, huo sasa ndio Uafrika. Tumeghafilika, tumekunywa maji ya wazungu, tumekuna kwa vile wao wametutawala muda mrefu. Walichoamua, walichoona cha kwanza ni kwamba watukandamize katika fikra mpaka tuwe wajinga, tuwe wapumbavu. Waafrika leo wameshakuwa wajinga, hata akisoma ana PhD kama mzungu, ana PhD kama mzungu, lakini akili yake bado anaamini kwamba mzungu bora kuliko yeye. Huku ni kughafilika. Allah atusaidie. Wanatumia, tunamalizia, wanatumia vitu viwili, ndio silaha yao kubwa. Wanatumia dini kutugawa sie katika misingi ya kidini. Wakiwa wanatutaka basi wanatugawa katika dini. Halafu tizama hata huko ndani ya dini, hata huko ndani ya dini wa Afrika, basi sisi wa Afrika bado tumeghafilika. Wewe hujawahi kusikia? Hujawahi kusikia?
Kwamba bwana mmoja akatengeneza nyumba yake ya kuabudiwa, halafu ikakubalika sana, akawaita wale ambao waliomfuata, akawaita wote, akawaambia nyinyi kama mnataka pepo ingieni humu ni kuchomeni moto, mtaingia peponi. Waafrika wameghafilika maskini, hata wanashindwa hata kujiuliza kwa kama hiyo pepo, kwani yeye huyu basi tuingie naye na yeye aende peponi? Hapana, wameingia ndani ya nyumba wakachoma moto wote. Afrika, Afrika, yani tumefikia ujinga, tumefikia upumbavu, tumefikia mahali pa kuharibika mbongo zetu mpaka kufikia hatua hii. Wanaambiwa na mzungu alivyokuwa na hatari, anajua fikra kama hii akiizalisha yeye ndani ya Afrika itamjengea chuki. Anachukua Mwafrika mmoja anamfundisha, na kusudio ya haya yote ipunguzwe idadi ya Waafrika, ipunguzwe idadi. Hawa hawana dini, hawana kusema kwamba huyu Muislamu, hawana kusema huyu Mkristo, hawana kusema huyu mpagani. Wao dini yao ni mali, dini yao ni pesa. Penye pesa wako tayari kumfanyia Mwafrika vyovyote. Na Waafrika ndio wameghafilika. Wakiambiwa ingieni mtu achome moto, wanaingia wanachoma moto wote. Wakiambiwa kaeni humu mpaka mufe ndio mtaingia peponi, wanaingia mule. Na haya yanatokea Afrika tu, haya yameshika nguvu Afrika tu. Kwa hivyo sisi wa Afrika umekwisha wakati sasa wa Afrika, tutumie akili zetu, tutulie maarifa yetu, wasomi wabadilishe mbongo zao, waweze kufikiri sasa hivi nini cha kufanya cha kukomboa Afrika. Lakini ikiwa haikuwa hivyo, basi sisi tutakufa ndani ya umaskini na watoto wetu watapata tabu zaidi. Leo namalizia, unaona huko Afrika kati watu wametambua Waafrika kule baada ya zozo Wayahudi kufanya vurugu sana. Wayahudi, tunaposema Wayahudi sio wale waliotajwa na Mungu, hawa sio wakutajwa, hawa ni wazungu, hawa ni wazungu. Tunawaita kwa sababu wao ni tawala, lakini hawa ni wazungu na mambo yao ni mabaya tu. Hata wewe Mwafrika ikiwa hutaki kwa sababu umeshaghafilika, huu ni ujinga wako, lakini hawa ni wazungu. Wanaumiza, wanaleta matatizo. Lakini mambo ya Mwenyezi Mungu makubwa. Sasa hivi wao walitaka waue Waafrika tu, waue watu wengine tu, wapunguze idadi, lakini na wao sasa idadi inapunguzwa vile vile na wanao wanamalizika vile vile. Kwa hivyo hivi ndio Mwenyezi Mungu afanyao, yakiduna kaida wa akidu kaida. Wanapofanya hawa watu wazungu vituko, na Mwenyezi Mungu anafanya vyao. Wao walifikiria watakuwa wanaua Waafrika tu, lakini na wao sasa vita vimeshaingia ndani ya nchi yao tayari. Tel Aviv vita tayari vishaingia huko, na wao vile vile wanakufa vile vile, kama wanavyowaua Waafrika, kama wanavyowaua wanyonge, na wao wanakufa. Na kama ni kupunguza idadi, na wao idadi yao inapunguza vile vile. Na tunasema kumsaidia mzungu, kumsaidia huyo Mwisraeli, kumsaidia ni kumwambia aache vita, aache vita, akae kwenye meza, atizame haki yake ni ipi apewe, na haki za wenzio atoe. Lakini kama haikufanya hivyo, haitozidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Sasa na umefika wa madhalimu kupata hasara, na kila mmoja anajua sasa kwamba madhalimu na wao wanapata hasara. Wa Afrika lazima tuwe kitu kimoja. Lazima tuwe kitu kimoja, tushike kamba moja, tusiwe watu wakufilika kama vile tulivyopangwa na wazungu kama mafia. Wazungu wametupanga kama mawe yale ya kupikia jikoni, weka hapa, weka hapa, weka hapa, wewe unaungua na dishi linaungua, lakini anapata chakula, anakula, anatazama maisha yake. Kwa haya mafupi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.